Programu hii ambayo tunaiendesha ni kwa kushirikiana pamoja na shirika la miliki ubunifu duniani WIPO, kwa maana ya World Intellectual Property Organization. Wengi wanazo bunifu, lakini bunifu zingine unakuta hazina sifa, lakini kuna bunifu nyingine zinatakiwa ziboreshwe ili ziwe na sifa, na kuna zingine zina sifa lakini watu hawajui waende wapi na wafanye nini ili waweze kuzirasimisha bunifu zao.
Lengo kubwa ni kuwapa mafunzo wanaitwa TOT, yani wale ambao wataenda kuwafundisha watu wengine kuhusiana na swala zima linalohusu namna kulinda yale mazao ya tunayoyazalisha, yani product ya viwanda na mambo mengine ambayo yanazalishwa.
So as an academy, we are responsible for building IP capacity in Africa, but mainly in the ARIPO member states, which are currently 22 in number. That number is growing. So what we are doing, we are working with various stakeholders such as universities like University of Dar es Salaam, SMEs, small and medium enterprises, judiciary, generally all the enforcement agencies or enforcement personnel, and of course researchers. So it is very important to capacitate them in terms of course, the value chain of working with IP in all their respective areas.
Inaonekana kuna umuhimu mkubwa wa kuhifadhi ama wa protect hizi mali bunifu, lakini pia kuzifanyia biashara. Inaonekana kwamba hao wabunifu wa Afrika Mashariki na Kati wa Afrika wana uelewa mdogo. Sisi tunatakiwa kuweza kuwaelimisha na kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuhifadhi ama kuprotect mali zao, mali bunifu kama vile trademark ama hataza au pia ni haki miliki. Hii itasaidia wao zaidi katika kulinda mali zao, lakini pia kuzifanyia biashara zaidi ili kujipatia fedha kwa ajili ya kazi zao ambazo wanazifanya.
Thank you so much for being with us in this process, because you know the application started a long time ago and it took us some time to prepare for this, but I hope that you will find your experience very satisfying and also of use for all of you in your future careers. Also, of course, to continue, I want to really thank to our dear colleagues here at BRELA and University of Dar es Salaam for hosting us today, because there were a lot of preparations.
BRELA,